Qauluhu, kauli yake rahimahullah, ashartu at-tasi'u, sharti ya tisa, an-niyya. Sharti ya tisa akizungumzia nia, akasema nia wa mahalluha alqalbu, na mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu biha bid'a, na kuitamka nia ni bid'a. Kwa nini? Si jambo ambalo limetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio bid'a. Bid'a ma uhditha ala ghairi mithalin sabiq, ni lolote ambalo limezuliwa ambalo halina mfano wa tangu, ndio bid'a. Tazungumzia bid'a kwenye dini, na bora ya taarifu ni ile aliyozungumza al-Imam Abu Ishaq Ash-Shatibi, Abu Ishaq Ash-Shatibi rahimahullah, kwenye kitabu chake. Kitabu gani? Al-I'tisam. Al-I'tisam. Nani amehifadhi taarifu ya bid'a ya al-Imam Abu Ishaq Ash-Shatibi? Hiya tariqa fi ad-dini mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi azza wa jalla. Hiya tariqatu fi ad-dini mukhtara'a, mukhtara'a, kuna taa marbuta mwisho, mukhtara'atun tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi azza wa jalla. Hii ndio maana bid'a, kwamba hiya tariqatu fi dini, ni njia iliyowekwa kwenye dini, kwenye dini, sio kwenye mambo ya ada na desturi, kwenye dini. Hiya tariqatu fi dini mukhtara'atun, imezuliwa, imewekwa kwenye dini ili vitolewe ambavyo vimewekwa nje ya dini, kwamba hiyo sio bid'a inayokusudiwa, nje ya dini, ni njia watu wamejiwekea nje ya dini. Fi dini, ndani ya dini. Mukhtaraa, imebuniwa, kwa maana haikuwepo huko nyuma. Tudahi sharia, inafanana fanana na sharia ukiiona. Kuna aya labda za Qur'ani, kuna dhikri, kuna kadha, kuna ile hali fulani ya Waislamu wa jambo lao, inafanana na sharia. Yuksadu bisuluki alaiha, hukusudiwa kupitwa kwenye njia hiyo, wenyewe wana makusudio ya almubalaghatu fi ta'abbud lillah, kuzidi kujiongezea mambo katika hali ya kumwabudu Allah. Wataka kuzidisha baadhi ya mambo kwenye hali ya kumwabudu Allah. Chukua bid'a yoyote iingize kwenye kipimo hiki, lazima itaingia bid'a yote. Kwa hiyo nawaitu usalli fardha salati adh-dhuhri, haya ni maneno haya yamewekwa kwenye dini, yanafanana na sheria. Wenyewe wanakusudia almubalagha fi ta'abbudillah, kwamba ni kweli mtume hakuyasema, lakini kwani kuna ubaya gani? Mbona mna matata nyinyi? Wa mahalluha alqalbu, na mahala pake ni moyoni, ndio mahala pa nia. Nia inakaa moyoni. Na wanapoifanyia taarifu nia wanasema azmu qalbi ala fi'li shay, ni azma ya moyo. Moyo una azma, Sababu moyo una amal, kuna amalul qulub, si ndio? A'malul qulub. Kwa hiyo ile moyo kwamba umeazimia jambo, azmul qalb. Wa mahalluha alqalb, na mahala pake nia ni moyoni. Watalaffudhu biha, na kuitamka, ukaitoa kwenye moyo ukaileta kwenye mdomo ukaitamka, bid'a ni uzushi. Wadalilu, na dalili hadithu ni hadithi isemayo innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote huzingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kwa mujibu wa lile alilolinuilia. Hadithi hii ina maana pana kabisa. Anasema Sheikh hafidhahullah, an-niyatu fi salati wa ghayriha min al-ibadati shartun, nia katika sala, wa ghairiha, na katika ibada nyingine, min al-ibadat wa ghairiha, na isiyokuwa sala, min al-ibadati, katika ibada nyingine, shartun, nia ni sharti, sharti ya kusihi kwa sala, sharti ya kusihi kwa hiyo ibada. Fala tasihu salatu biduni niyya, haitosihi sala bila ya nia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat. Unaswali nia yako ni nini? Unafunga nia yako ni nini? Unatoa sadaka unakusudia nini? Unamtaka nani? Na ina kazi nyingi nia, kama atakavyosema Sheikh hapa. Wa binniyati yakunu tamyizu baina fardhin wa fardhin, na kupitia nia hupatikana upambanuzi baina ya faradhi na faradhi, kwamba hii ni ya dhuhuri, hii hapa ni alasiri, hii ni faradhi na hii ni faradhi. Iliyotofautisha baina ya hii na hii ni nini? Ni nia. Wa ila jengo la ibada ya dhuhuri hufanana na jengo la ibada ya alasiri. Hii ina raka nne na hii ina raka ngapi? Nne kadhalika. Nia ndiyo ambayo kwamba kazi yake huleta ile atamyiz, kupambanua baina fardhin wa fardh, wa fardhin wa naflin. Nia ndiyo ambayo kupambanua baina ya faradhi na sunna. Rakaa mbili za alfajiri ni rakaa mbili, rakaa mbili kabla alfajiri ni rakaa mbili. Rakaa mbili hizi anadhihirisha kisomo na rakaa mbili hizi pia anadhihirisha kisomo, lakini hii ni sunna na hii ni faradhi. Ipi imetofautisha? Kipi? Nia. Lakini pia nia hutofautisha baina ya ada na ibada. Ada na ibada. Ameoga, anataka baridi aondoshe joto, bafu ni lile lile, maji ni yale yale, sabuni ni ile ile, na huyu ameoga janaba. Hili ni la ada na hili ni la kiibada. Sawa. Waqad taqaddama inda dhikri sharti niyati min shuruti alwudu, na imeshatangulia huko nyuma, inda dhikri sharti niyya, wakati wa kutaja sharti ya nia, min shuruti alwudu'i, katika masharti ya udhu, annahu la yajuzu talaffudhu alinsani bima nawahu, kwamba haifai mtu akayatamka yale aliyoyanuia. Tumeshaona huko nyuma tukizungumzia nia katika masharti ya udhu, na tumetaja maneno pia ya kina Imam Ibn Taymiyyah kumzungumza yule ambaye anadhihirisha nia kwamba ana upungufu wa akili na ana upungufu wa dini. Naam, tuliyataja maneno yale kule nyuma. Anayetamkania ana upungufu wa viwili, upungufu wa dini na ana upungufu wa akili. Illa fi manasiki alhaji, isipokuwa katika ibada ya hija.
Fayajuzu an yatalaffadha, inafaa kwa haj au mu'tamir an yatalaffadha bima nawahu, kutamka yale aliyonuia kwenye mazingira hayo peke yake. Fayaqul, akasema labbaika umra au labbaika hajja au labbaika umratan wa hajja, nimeitika ewe Mola wangu kwamba nimekuja kutekeleza ibada ya umra, au nimeitika ewe Mola wangu kuja kutekeleza ibada ya haji, au nimeitika ewe Mola wangu kuja kutekeleza ibada ya umra na hija. Labbaika umra, labbaika hajja, labbaika umratan wa hajja. Baadhi wakasema hii ni nia iko kwenye moyo, imetamkwa kwenye maeneo haya, imeruhusiwa. Na wengine katika ahlul ilm wanasema hapana, hii ni dhikri kama katika dhikri nyingine ambazo watu hudhihirisha. Kwa wako walisema ni nia, wako walisema ni uradi wa mahala hapa, na umekuja kwa namna hii, unasikika.